Tuna wajibu mkubwa sana wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kuifungua Pemba. Tamko lake la mwanzo kuhusu Pemba lilikuwa na sera yake kabambe ya kuifungua Pemba. Na kweli kaifungua. Ameifungua hajaifungua? Bandari ya Shumba ipo haipo? Mnataka mbadala hapa? Maeneo huru Micheweni mmekwenda kuona mambo ya Kisingapore, yapo hayapo? Mnataka mbadala hapa? Airport mpya ya Pemba imeanza kutengenezwa pale, aliahidi hicho kitu. Inatengenezwa itengenezwi? Nyie mnataka mbadala hapa? Tarehe 29 Oktoba tunafanya nini? Mimi nataka nitoe takwimu za kisayansi kuonyesha kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi nia yake kwa nchi hii ni kuleta maendeleo ambayo hayajawahi kufanyika tokea Zanzibar imezaliwa. Naanza kipindi chake kidogo tu cha miaka 5, ameleta uwekezaji si chini ya miradi 552, haijawahi kutokezea. Imesababisha kuleta mtaji nchi hii dola za Kimarekani bilioni 6.52 hapa Zanzibar. Mnataka mbadala nyie hapa? Hivi ninavyokuambieni, hapa Pemba kule Makangale kumeanza kujengwa hoteli ambayo ina nyota 7, Afrika nzima hamna. Iko Pemba Makangale. Mnataka mbadala hapa? Wale ambao wameenda kutembelea hapa maeneo huru Micheweni, mmeona mtandao ule? Mmeuona popote Afrika mtandao kama ule? Mnataka mbadala hapa? Tunampigia nani? Dr. Hussein Mwinyi. Naendelea. Takwimu. Alitoa ahadi ya kuwawezesha wananchi wa Zanzibar wajasiriamali, akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Amefanya hajafanya? Bilioni 96 shilingi amezitoa kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wetu. Mnataka mbadala hapa? Hivi ninavyokuambia, ameanzisha programu mpya inaitwa Dr. Mwinyi Boosting Fund. Ameshatoa toka imeanza mwezi wa August milioni 128 kwa wajasiriamali wadogo wadogo, kuanzia shilingi 100,000 mpaka shilingi 500,000. Unapeleka maombi leo, baada ya siku mbili unapigwa 500,000 zako. Mnataka mbadala nyie hapa? Nione watu ambao wanampenda Hussein Mwinyi na mabendera yao wanampigia kura tarehe 29. Mikono juu. Na kwenda na takwimu. Aliahidi ajira hapa. Ilani ya uchaguzi ikamwambia tunataka usababishe ajira 300,000. Tumefanya utafiti wa ajira Zanzibar kuanzia 2020 Oktoba mpaka Septemba 2024. Miaka minne tu ametengeneza ajira 233,165. Mnataka mbadala hapa? Sasa hivi tumebakia mwaka mmoja. Utafiti wa huu mwaka mmoja unaonyesha kwamba ajira zitakazopatikana ni 100,000. Ukijumlisha na zile 233,000 ni 333,000. Imepita ilani ya uchaguzi. Mnataka mbadala hapa? Mawaziri 7 wote wanatoka Pemba. Kuna mbadala hapa? Naomba kuwaombea kura Dr. Hussein Mwinyi.
Tarehe 29 Oktoba. Mtampa mtompa? Naomba kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan ikifika Oktoba 29. Mtampa mtompa?